Tuliweza kupata watuhumiwa heroin ambao ni Bwana Hassani Aziz Mohamed Kabila Mzaramo, umri wa miaka 41, mkazi wa Tegeta. Pia walikuwa wakishirikiana na Hassan Shabani Hassan, umri miaka 33, naye pia ni mkazi wa Tegeta. Na watatu alikuwa William Sebastian Daraja, umri miaka 30, mkazi wa Tegeta. Wote kwa pamoja waliweza kukamatwa na zaidi ya kilo 1 ya heroin. Aidha, katika ukamataji huo pia ilitupeleka mpaka Mwanza ambao tuliweza kukamata kilo ilikuwa ni gramu 700 karibu na 30 katika eneo la City Mall. Pamoja na hapo, wahusika waliokamatwa pale kwa ni Bwana Hamdan John Mwakilonga Kabila Mhehe, umri wa miaka 33, mkazi wa Shinyanga, wakisaidiana na Bwana Felix John Odemba miaka 24, mkazi wa Mwanza hapo hapo. Pamoja na hayo, zaidi ya kilo 214 za vifurushi vya dawa za kulevya aina ya mirungi zilizokuwa zikisafirishwa kwa njia ya posta kutoka Arusha kwenda nchini Uingereza. Nafikiri mnaweza mkaona baadhi ya maboksi hapo. Ukamataji huu na usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi kwa njia ya posta ni mwendelezo wa ukamataji uliofanywa na mamlaka kwa kushirikiana na shirika la posta, Wizara ya Kilimo na Mifugo, Wizara ya Maliasili na Utalii nchini, ambapo zaidi ya kilo 300 za dawa za kulevya aina ya mirungi iliyokuwa ikiingizwa nchini kutokea Ethiopia na kusafirishwa kwenda nchi za Ulaya hasa Uingereza kwa njia ya posta kwa kutumia majina bandia. Unakuta maboksi mengine yanaandikwa mronge, moringa tea, dawa, majani ya mboga, tea leaves na moringa leaves. Pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na jeshi la polisi inamshikilia aliyekuwa afisa usalama wa shirika la posta ambaye alitambulika kwa jina la George Arsene Mwamgabe kwa kuhusika na usafirishaji wa dawa za kulevya kwa njia ya posta, ambaye awali alitoweka baada alivyokamatwa wakati wa mahojiano, alitoweka mpaka hapa mwishoni ambapo wiki iliyopita aliweza kukamatwa, na alitoweka kufuatia mahojiano yaliyokuwa yakiendelea dhidi yake pamoja na watuhumiwa wengine 6 wanaohusishwa na dawa za kulevya aina ya heroin. Uchunguzi wake umekamilika na watafikishwa mahakamani. Uchunguzi wa kimaabara kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali ulithibitisha majani hayo yana kemikali aina ya cathinone ambayo inapatikana kwenye mmea wa mirungi. Taarifa za awali zilibaini uwepo wa usafirishaji wa kiasi kikubwa cha dawa aina ya mirungi kutoka nchini kwenda nchi za Ulaya kwa njia ya posta, ambazo zimekuwa zikipewa majina bandia kuonyesha kwamba wanasafirisha majani ya chai, wanasafirisha dawa, lakini kumbe ni madawa ya kulevya, ambapo ilibainika dawa hizo ziliingizwa nchini kutoka Ethiopia kama majani ya mlonge na kufungwa tena upya kisha kusafirishwa tena kwenda nchi za Ulaya, Canada, Ufaransa na nchi zingine za Ulaya. Awali vifurushi hivyo vilikuwa vikisafirishwa kupitia na ofisi za posta Dar es Salaam, lakini baada ya ukamataji na uchunguzi kufanyika walibadili. Sasa hivi wanasafirisha kupitia njia ya posta ya Arusha na mpaka tulipokuja kuvikamata. Kwa hiyo mamlaka inatoa rai kwa wale wote wanaojihusisha na usafirishaji wa madawa ya kulevya. Sasa hivi Tanzania si salama sana kwa biashara yao hiyo. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anajitahidi kuelekeza taifa kwamba ni nchi hapa kazi tu, lakini wenyewe baada ya kujenga nguvu kazi wanaharibu. Kwa hiyo watoe rai, wasithubutu, hali si salama kwao, watakamatwa popote watakapokuwepo na sheria itawafikia popote watakapokuwa. Watatumia njia tofauti, lakini si salama kwao. Nitoe tena rai, wala sio kuwaomba, ni kutoa rai. Narudia tena, si salama kwao kuendelea kufanya biashara hii. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.